Msimamizi wa uchaguzi ya halmashauri ya mji wa Njombe, Kuruthum Sadiki, amesema kuwa kuelekea kwenye kampeni za uchaguzi mpaka siku ya uchaguzi hakuna kijana atakayeweza kutumika kuvuruga zoezi la uchaguzi kwa kuwa vijana wa Njombe wanaelewa maana ya uchaguzi. Kuruthumu ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na waandishi wa habari kwenye ofisi za halmashauri hiyo, ambapo pia amesema kampeni zitaanza kesho, yaani kwa maana siku ya leo mpaka Novemba 26 kuanzia majira ya saa 2 asubuhi hadi saa 12 jioni kulingana na ratiba walizokubaliana na vyama vya siasa. Anasema hapa kwetu vijana wamekuwa wakitumika kuhamasisha zoezi la uchaguzi, kwa hiyo hakuna kijana anayeweza akatumika kwa njia ambayo ni mbaya, kwa sababu wanaelewa uchaguzi ni nini na maana yetu ni kitu gani. Aidha, amewataka wananchi kujitokeza kwa wingi katika kampeni na kusikiliza sera za wagombea ili waweze kuchagua viongozi sahihi, kwa kuwa tayari wagombea wameleta ratiba zao. Anasema kwa hiyo mimi nitaomba kwa vyama vyote, Chama cha Mapinduzi CCM, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, niombe waweze kufuata utaratibu wa ratiba ambayo walijiwekea ili kuweza kufanya kampeni zao kwa amani. Nao baadhi ya wananchi mjini Njombe wakiwemo Mary Mrigo amesema wamejiandaa vizuri kushiriki na kupiga kura kwenye uchaguzi huo wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika nchini kote tarehe 21 tarehe 27 Novemba 2024, licha ya wachache kuona swala hilo halina umuhimu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho wameweza kukizungumza kule Njombe, ambapo viongozi pia wamewasihi wananchi kuweza kuhakikisha wanajitokeza kwa ajili ya kuweza kupiga kura na kuwachagua wale viongozi ambao wanawahitaji. Ezekiel Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.